Anashindwa kuponya. Hakuna kitu chochote ambacho Mungu anashindwa kukifanya kwenye maisha ya kwako. Hakuna jambo gumu ambalo Bwana anashindwa kulifanya kwenye maisha ya kwako. Kikubwa tu ni imani yako. Weka imani yako kwa Bwana, weka imani yako kwa Bwana, yeye atafanya, yeye atatenda tena kwa ukubwa zaidi. Kuna neno, kuna neno, kuna neno usiloliweza. Je, kuna neno gumu lolote usiloliweza? Je, kuna neno, kuna neno, kuna neno kuna
Yes. Inua tu mikono yako kwa Bwana. Hebu sema, e Bwana Yesu, ninakuja mbele zako siku yetu ya nne ya mkutano wetu, tunasogea mbele zako.
Ee Bwana Yesu, nimekuja mbele zako siku yetu ya nne ya mkutano wetu, tunasogea mbele zako.
E Bwana Yesu, tunaomba uwe pamoja nasi kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, tunaomba uwepo wako utawale mahali hapa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kila utawala wowote wa kichawi na kiganga, kuanzia muda huu ukanyamaze kimya kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, tunanyamazisha kimya kila mamlaka ya kichawi kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kila ufalme wa kichawi, wakuu wa anga, wakuu wa kichawi, kwa jina la Yesu tunawakamata wote na kuwapiga wote na kuwaangusha wote kwa damu ya Yesu.
Ee Bwana Yesu, uwe pamoja nasi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, tunaomba uwepo wako utawale mahali hapa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kila utawala wowote wa kichawi na kiganga, kuanzia muda huu ukanyamaze kimya kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, tunanyamazisha kimya kila mamlaka ya kichawi kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kila ufalme wa kichawi, wakuu wa kichawi, kwa jina la Yesu, tunawakamata wote na kuwaangusha wote kwa damu ya Yesu.
Ni saa ya Bwana kunena na watu wake, kunena na watu wake.
Saa ya Bwana kunena na watu wake, mapepo yaliyotumwa kuongea kinyume cha mkutano huu, kwa jina la Yesu, hayo mapepo yote piga ububu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Mapepo yote yaliyotumwa kuongea kinyume cha mkutano huu, kwa jina la Yesu, hayo mapepo yote nayapiga ububu sasa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ee Bwana Yesu, tawala ukumbi huu, tawala uwanja huu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, tunaachilia damu ya Yesu kwenye anga la mahali hapa, damu ya Yesu na moto ushuke mahali hapa.
Bwana Yesu, tawala uwanja huu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, tunaachilia damu ya Yesu kwenye mahali hapa, damu ya Yesu ya moto ushuke mahali hapa, malaika wa Bwana, malaika wa Bwana, ee Mikaeli, ee Mikaeli, ee Mikaeli,
Malaika wa Bwana, malaika wa Bwana, ee Mikaeli, ee Mikaeli, ee Mikaeli, maelfu ya malaika walioshika panga za moto washuke mahali hapa, washuke mahali hapa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
walioshika panga za moto, washuke mahali hapa, washuke mahali hapa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, malaika wa Bwana uliobeba Injili mkono wako wa kuume, ushuke mahali hapa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Na malaika wa Bwana uliobeba Injili kwenye mkono wako wa kuume ushuke mahali hapa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, shuka mahali hapa ukatuhudumie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Roho Mtakatifu, shuka mahali hapa, ukatuhudumie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kila mioyo ya mawe tunaiondoa kwa damu ya Yesu.
Mioyo ya mawe tunaiondoa kwa damu ya Yesu.
Kila fikra isiyomwamini Yesu kwa damu ya Yesu tunaachilia roho ya Kristo ipite ndani yake, ipite ndani yake, roho ya Kristo ipite ndani yake, ipite ndani yake, ibadilishe huo moyo wa kutokuamini, wa kutokuamini, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kila fikra isiyomwamini Yesu kwa damu ya Yesu, tunaachilia roho ya Kristo ipite ndani yake, ipite ndani yake, roho ya Kristo ipite ndani yake, ipite ndani yake, badilisha huo moyo wa kutokuamini, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
E Bwana, tawala hali ya hewa, hali ya hewa, upepo wa mashariki, upepo wa magharibi na pande zote, kwa jina la Yesu.
Bwana tawala hali ya hewa, hali ya hewa, upepo wa mashariki, upepo wa magharibi, na pande zote, kwa jina la Yesu.
E Bwana, uwepo wako utawale mahali hapa, asitoke mgonjwa na magonjwa yake, bali akache magonjwa hapa kwa jina la Yesu.
Uwepo wako utawale mahali hapa, asitoke mgonjwa na magonjwa yake, akache kwa jina la Yesu, kwa maana wewe Yesu ulikufa msalabani.
Kwa maana wewe Yesu ulikufa msalabani kwa ajili Na huyu, sema na mtoto huyu, sema na baba huyu, sema na mama huyu, sema na mzee huyu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ewe shetani unaoiba neno, unaoiba neno na kuliondoa ndani ya mioyo ya watu, kwa damu ya Yesu, kuanzia sasa hauna mamlaka. Ewe kuzimu, ninatuma moto, ninatuma moto, ninalipua kuzimu yote, kuzimu yote na shetani na majini yote na majoka yote, ninalipua kwa moto, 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 kwenye kila nyumba, kwenye kila nyumba, kwenye kila nyumba, wenye uchawi, wenye uchawi unaopinga maisha ya watu, unaoharibu afya za watu, unaoharibu biashara za watu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, naita moto kutoka mbinguni, ushuka kwenye nyumba zao, ushuka kwenye kila nyumba, popote walipofika, uchawi wao ninaachilia moto, ungue, ungue, moto, fire, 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 fire of Holy Ghost, fire of Holy Ghost, fire of Holy Ghost. Tunashusha moto, tunashusha moto, hayo matunguli yao yaungue moto, yaungue moto, yaungue moto, yanaungua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hata ijulikane ya kwamba Yesu ndiye anayetawala juu ya miungu yote, juu ya miungu yote. Enyi miungu, enyi miungu na mizimu yote, sikia neno la Bwana. Bwana wa miungu yote ameshuka MLOWA, ameshuka MLOWA kwa jina la Yesu. Hizo nguvu za miungu zilizokamata watoto, zilizokamata watoto, hizo nguvu za miungu zilizokamata watoto kwa jina la Yesu. Enyi miungu, Mungu wa miungu ameshuka leo. Achia, achia uliowakamata, achia uliowakamata, enyi miungu mliokamata vijana kwa ulevi, ewe miungu, achia vijana, achia vijana kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, hauna mamlaka, achia, achia hizo madhabahu za kiganga zilizoshikilia maisha ya wamama, maisha ya wabinti, maisha ya wamama, yaliyoshikilia ndoa zao, maisha yao, afya zao, uchumi wao, hizo nguvu na hizo madhabahu za shetani kuanzia sasa inatuma moto hizo madhabahu nazipasua, pasuka, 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 achia roho za watu, achia roho za watu, pasuka, achia, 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 in the name of Jesus.
Jesus.
Pigia Yesu makofi mengi mengi. Ongeza tu makofi yako kwa Bwana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Basi tunamshukuru Mungu tena kwa ajili ya siku yetu ya nne ya mkutano wetu. Tunampenda Yesu kwa kuwa yuko pamoja nasi. Tunampenda Yesu kwa kuwa ni mwaminifu, kila tunapoomba anafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi kwa walioko mbali tunakaribisha kwenye mkutano wetu. Wanafunzi tunawakaribisha pia kwenye mkutano wetu. Najua mnaelekea kwenye mitihani, pasipo Mungu hamwezi kutoboa. Mungu ndio kila kitu kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tunamshukuru Mungu. Hapa tumekuja na bahasha kwa ajili ya kusapoti huduma ambayo Mungu ametupa. Maana baada ya kutoka hapa tutaenda Kahama mwezi wa 10. Alafu mwezi huo wa 10 tukitoka Kahama tutaenda Bahi. Bahi iliyoko huko Dodoma. Tutaenda kwa ajili ya mkutano wa siku 7. Lakini Kahama tena tunaenda
Baada ya kumaliza fidi tutaenda kwa siku 5. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tuna bahasha hapa. Mungu akupe neema ya kuona kuachilia sadaka yako kwa ajili ya kusupport huduma ambayo Mungu ametupa. Lakini tuna utaratibu kwamba utakapopokea bahasha yako, andika kitu ambacho unatamani Mungu afanye kwenye maisha yako. Utaandika maombi yako, utaambatanisha na sadaka yako ambayo Mungu atakupa kutoa ili kwa ajili ya sisi kuendelea kukuombea. Kwa hiyo utaandika chochote ambacho kinakusumbua, ni majina ya watoto wako, ni jina ya familia yako, ni biashara yako, ni chochote kile. Utaandika, utaambatanisha na sadaka yako na Mungu atakubariki. Tutatoa siku ya Jumamosi. Kwa hiyo utaondoka na bahasha siku ya leo, tutagawana siku ya kesho. Utaenda tukujiandaa, utaandika tu mambo yako taratibu. Siku ya Jumamosi tutatoa, na kwa wale ambao watapokea watashindwa kutoa siku ya Jumamosi, watamalizia siku ya Jumapili. Mungu awabariki sana. Naomba niombe kwa ajili ya bahasha hizi. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya uaminifu wako. Asante kwa ajili ya siku yetu ya nne, e Bwana. Nasi Mungu umesema kuna ibada ambayo isiyokuwa na sadaka. E Mungu wa mbingu na nchi, tunasogea mbele zako kwa ajili ya sadaka hizi ambazo watoto wako wataenda kukutolea na mahitaji yao ambayo Mungu atayaandika. Baba, katika jina la Yesu, yamkini wametolewa sadaka kwa miungu mingine ili kufunga maisha yao. E Bwana, kwa sadaka ya damu ya Yesu na kwa sadaka ambayo wataambatanisha na maombi ya kwao, Mungu ukabatilisha hizo sadaka za kichawi. Yamkini wametolewa kafara huko kwa waganga wa kienyeji ili wasije wakafanikiwa. E Mungu, kwa sadaka ya damu ya Yesu na kwa sadaka ambayo wataambatanisha kwenye bahasha hii, e Bwana, na kwa maombi yao wataandika mahali hapa. Ewe Yesu ketie mbinguni, ewe Yesu sikie kutoka mbinguni, wewe uliyepokea sadaka ya Kornelio, wewe uliyesikia maombi ya watoto wako, basi e Bwana, kila atakayepokea sadaka, atakayepokea bahasha hii, e Bwana, mpe moyo wa kupenda kutoa, asitoe kwa kulazimishwa, asitoe kwa kulazimishwa, bali akatoe kwa hiari. E Bwana, katika jina la Yesu, ukaseme na watoto wako ndani ya mioyo yao, wakaachilie sadaka ambayo itafanyika kama mbegu ya kulinda maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Mungu, ninakutukuza kwa ajili ya uaminifu wako katika jina la Yesu Kristo. Pokea sifa na heshima na sadaka zao zikapata kibali mbele yako. E Bwana, Roho Mtakatifu tufundishaye, ukafundishe watoto wako namna ya kukutolea wewe na kukupitia sadaka hizi, ukavunje sadaka zote. Makofi. Basi naomba utachukua bahasha yako, utaitunza tu kwa ajili ya siku ya Jumamosi. Utaandika maombi yako, utaandika majina ya watoto wako. Pia ukipenda kuandika na namba ya simu sio vibaya, ili tutakuja kukutafuta tunapokuwa kwenye maombi yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi wakati wanagawa, naomba tanikia nyimbo moja hapo endelee kuimba. Leto. Asifiwe sana. Funika macho yako hapo ulipo. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya siku ya leo. Asante kwa ajili ya uaminifu wako. Asante kwa ajili ya ukuu wako. Wewe ni Mungu uliyeziumba mbingu na nchi na uko mahali hapa kwa ajili yetu. Tunakutukuza na kulibariki jina lako kwa ajili ya siku yetu ya nne ya mkutano wetu.
Baba, tunaukabidhi mikononi mwako. Ni saa yako Roho Mtakatifu kusema na watoto wako, wako tayari kukusikia. E Bwana, ninakusihi kwa neema yako ukatufundishe sasa na jinsi upendavyo wewe, ukanitumie tu kama chombo chako cha kupuria imani mwako, katika jina la Yesu nikatumike tu kama kipaza sauti chako, bali wewe Bwana peke yako ndio ukaseme na watoto wako, na utukufu ubaki na wewe daima, katika jina la Yesu Kristo wote tuseme amen. Amina. Bwana asifiwe. Basi tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kutupa kibali leo, ikiwa ni siku yetu ya nne, tukiwa na kichwa cha somo kinachosema tengeneza mahusiano yako na Mungu yanayoratibiwa na Roho Mtakatifu kwa kuvunja mahusiano yaliyoko kati yako na dhambi yanayoratibiwa na Shetani. Na siku ya jana tuliangalia kipengele kimoja. Tuko kwenye kipengele kinachosema mambo yanayovunja mahusiano kati ya Mungu na mwanadamu yanayoweza kukutengenezea mahusiano mengine na Mungu. Jambo la kwanza ambalo litavunja mahusiano yako na Mungu tulizungumzia siku ile ya pili ni dhambi, na siku ya tatu tukazungumzia manunguniko, kiburi na kuto kufanya ibada. Lakini siku ya leo tutaangalia jambo la tatu ambalo linapelekea kuvunja mahusiano yako kati yako wewe na Mungu. Ni kama ifuatavyo: kutumikia na kutegemea miungu. Kutumikia na kutegemea miungu, uchawi, uganga. Bwana Yesu asifiwe. Na kuacha kumtumikia Mungu aliye hai na kuvitegemea vitu hivyo nilivyovitaja. Kutumikia na kutegemea miungu, uchawi pamoja na uganga katika maisha yako, hilo ni jambo ambalo litavunja mahusiano yako kati yako wewe na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutaangalia kitabu cha Kutoka mlango wa 23 mstari wa 32 mpaka ule wa 33. Neno la Mungu linasema, usifanye maagano pamoja nao wala pamoja na miungu yao, wasikae katikati ya nchi yako, wasije wakakufanya kunitenda mimi dhambi. Kwa sababu ukitumikia miungu yao, jambo hilo halikosi litakuwa ni tanzi kwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaangalia hapa kitu ambacho kinavunja mahusiano kati ya mtu na Mungu wake ni kutumikia miungu mingine, kutegemea uchawi, kutegemea uganga, kutegemea waganga kama kinga yako, kutegemea ushirikina kama kinga yako. Inavunja mahusiano yako na Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yesu akasema, msifanye maagano pamoja nao wala pamoja na miungu yao wala katikati ya nchi yako, wasije wakafanya Wasije wakakufanya kunitenda mimi dhambi, kwa sababu ukiitumikia miungu yao, jambo hili halikosi litakuwa ni tanzi kwako. Kuna watu wengi ambao wamewekewa mipaka ya kiroho kwa sababu wameenda kwa waganga, kwa sababu wametegemea miungu mingine, wameenda wametegemea mailizi kama miungu yao, wametegemea waganga kama miungu yao, na hilo jambo limekuwa ni tanzi kwao. Bwana Yesu asifiwe. Wakitaka kupiga hatua kwenye maisha yao, ile miungu inasimama inasema, kwetu hakuna msomi, kwetu hakuna kusoma. Kwa hiyo inakuwa ni tanzi kwao. Wanapojitahidi kusoma wanaishia form 4, wanaishia la saba. Wakijitahidi sana hawafiki kokote. Bwana asifiwe. Kwa sababu miungu yao imewekea kikwazo, imekuwa kikwazo, kwa sababu unapotumikia miungu mingine ina masharti, lakini Mungu tunayemtumikia hana sharti lolote. Mpigie Yesu makofi. Mungu wetu hana sharti lolote. Ukienda kwa miungu ya kichawi wanakuwa na masharti, lazima ufanye hivi, lazima ufanye hivi, lakini kwa Mungu
Hakuna masharti yoyote, ni wewe tu kumwamini Yesu. Anakulinda, anakutunza, anakupigania. Kwa hiyo watu wengi wamewekewa vikwazo kwenye maisha yao kwa kutegemea miungu, kwa sababu ya ile miungu imewekea vikwazo ya kwamba kwetu hakuna kufanikiwa, kwetu hakunaga kusoma, wanaishia tu darasa la saba, kwetu hamnaga kuolewa. Unashangaa kwenu watu hawaolewi kabisa, hawaolewi kabisa. Kwa nini? Kwa sababu miungu ya kwenu imewekea mipaka, imekuwa ni tanzi kwenu, hauwezi ukapiga hatua. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mnakuta ni kwenu maskini umewaandama kwa kiwango kikubwa sana, hamwezi, hamjui namna ya kutoka hapo. Umehangaika kupambana, umeomba sana, lakini ile miungu ambayo mlikuwa mnaitumikia imewekea tanzi kwenu. Kwa hiyo watu wanapotegemea miungu au wanapotegemea ilizi kama Mungu wake au kama msaada wake, anapotegemea uchawi wake kama ni kinga yake, huo uchawi unamwekea tanzi, unakuwa tanzi, unakuwa ni mzigo kwake, unakuwa ni shida kwake. Ndio maana kama ushokutana na wale wachawi ambao wamekaribia kufa, wanaanza kutaja majina, mimi niliua fulani, mimi niliua fulani, mimi ndo niliua fulani. Wanateseka kwa nini? Kwa sababu Mungu haambatani na miungu hiyo, Mungu haambatani na uchawi huo. Kwa hiyo watumishi wa Bwana na watu wote mnaonisikiliza, ni afadhali tumgeukie Bwana, tumtumainie yeye peke yake. Ukitumainia waganga hawana pa kukupeleka, ukitumainia wachawi hawana pa kukupeleka. Ni kweli utaenda kwa waganga, lakini siku ya kufa huyo mganga hawezi kukusaidia kuzuia roho yako isitoke. Yeye mwenyewe hawezi kujizuia roho yake kutoka. Nataka nikwambia kwamba unapaswa kumwamini Yesu peke yake, unapaswa kumtegemea Mungu peke yake. Yeye hawezi kukuacha katika jina la Yesu.
Nikwambie tu kitu kimoja, chukulia tu mfano hata sisi. Chukulia tu mfano. Kama kweli tungekuwa hatuna Mungu, tungekaa hapa? Tungekuwepo hapa? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tungekaa hapa? Wanajua wenyewe.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiwa na Mungu hautatendwa jambo lolote, na wakati mwingine unabaki tu unamsifu Mungu. Yeye anakulinda, anajua namna ya kukulinda. Hahitaji vitu vya ziada. Yeye anahitaji tu muamini yeye basi, anaamini tu, umtegemee yeye basi, inatosha. Lakini wewe ukihangaika, unaanza kuvaa mairizi, unaanza kuhangaika, unahangaika hili na lile, unahangaika hili na lile. Nataka nikwambie hayo hayawezi kukusaidia. Hata ile irizi ambalo unachimbia kwenye nyumba yako haiwezi kukulinda, haiwezi kukulinda, ila yupo Yesu ambaye anakulinda kwa jina lake peke yake. Kwa jina la Yesu tunalindwa, sema amen kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu tunaokolewa, sema amen kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu tunapona magonjwa, sema amen kwa jina la Yesu. Haleluya, mkutano. Bwana Yesu asifiwe. Tusitumikie miungu mingine, itakuwa tanzi kwenye maisha yetu, itakuwa tanzi kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kama sio Bwana angekuwa pamoja nasi,
wangetutafuna mchana kweupe. Amen. Yaani wangetusosi, lakini sisi tutawasosi katika jina la Yesu.
Yaani mpaka sasa hivi umeshaharibika, umeisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mara ya kwanza tulipofika hapa wakadhani kama tuna utani, lakini ndio umeungua hivyo. Sema amen kwa jina la Yesu. Sema amen kwa jina la Yesu. Mwambie na huo uchawi tunautaka katika jina la Yesu. Msipoleta wao wageukie, waanze kuwatafuna, waanze kuwatafuna wenyewe. Watauleta tu kwa jina la Yesu. Usalama wa uchawi wao ni kuleta madhabahuni kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hayo machoka yao, usalama wao ni kuyasalimisha kwa Yesu, la sivyo yanaanza kuwatafuna wenyewe. Sema amen kwa jina la Yesu. Sema amen kwa jina la Yesu. Usiogope, sema amen kwa jina la Yesu. Sema amen kwa jina la Yesu. Watoto wako watafaulu katika jina la Yesu. Sema amen. Watoto wako watabarikiwa.
Sema amen kwa jina la Yesu. Ndoa yako itakuwa salama, sema amen kwa jina la Yesu. Utafanikiwa, sema amen kwa jina la Yesu. Uchawi may be cancelled in the mighty name of Jesus. Sema amen kwa jina la Yesu.
Kuna mtu mmoja ananielewa hapa? Bwana Yesu asifiwe. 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 Tuendelee. Fungua na mimi kitabu cha Kumbukumbu la Torati mlango wa 8 mstari wa 19. Kumbukumbu la Torati mlango wa 8 mstari wa 19. Anasema, lakini itakuwa kama ukimsahau Bwana Mungu wako na kuandamana na miungu mingine na kuitumikia na kuiabudu, na washuhudia leo ya kuwa mtaangamia kabisa, mtaangamia bila shaka. Bwana Yesu asifiwe. Nitarudia, lakini itakuwa kama mkimsahau Bwana Mungu wako, kuiandama miungu mingine na kuitumikia na kuiabudu, na washuhudia leo ya kuwa mtaangamia bila shaka. Kwa hiyo usipomtumikia Mungu, ukimsahau Mungu na ukiambatana na uchawi, ukiambatana na ushirikina, ukiambatana na ulozi, ukiambatana na kushirikiana na mairizi, nataka nikwambie utaangamia, hauwezi ukapona. Bwana asifiwe. Hauwezi ukapona. Ni kweli umeua watoto wenzako, ni kweli umeroga watoto wenzako, umeharibu maisha yao, lakini saa yako ya kuharibiwa imefika. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ninayemtangaza mahali hapa, uharibike popote ulipo, sema amen kwa jina la Yesu. Walioharibu maisha ya watoto wako waharibiwe na wao kwa damu ya Yesu. Walioharibu ndoa yako waharibiwe na wao kwa jina la Yesu. Walioleta vichaa kwenye familia yako, oh, wakaharibikiwe kwa damu ya Yesu. Wasipogeuka na kutubu, Mungu atawakatilia mbali kwa jina la Yesu, wataangamia. Sema amen kwa jina la Yesu. Sema amen kwa jina la Yesu. Sema amen kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wataangamia wasipokubali kujisalimisha mbele za Bwana, wasipokubali kuacha na kusalimisha mbele za Bwana. Oh, Biblia inaniambia kwamba Yesu atatokea. Oh, kama vile umeme unavyotokea mashariki kwenda kaskazini kwa kasi, ndipo mwana wa Adamu atakapotokea. Yesu atakapotokea, uchawi wao wote utaangamia na kila kitu kitaangamia kwa jina la Yesu. Sema amen. Kwa jina la Yesu sema amen. Yaani wataleta, wasipoleta ni kuchanganyikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Ni kuchanganyikiwa, watabeba uchawi wao na kutembea nao barabarani.
Sema amen kwa jina la Yesu. Wataubeba kichwani na kutembea nao. Oh, utakutana na watu mbele mafurushi. Kwa nini? Kwa sababu Mungu tuliye naye ni Mungu hataki mchezo kabisa. Ni Bwana aliyeamua kwamba anataka watoto wake warudi kwake, anataka kuponya kanisa, anataka kulirudia kanisa, kwa sababu saa ya mwana wa Adamu kurejea tena imekaribia. Yesu akasema ya kwamba mtakaposikia matetesi ya vita na kuona matetemeko, mjue ya kwamba siku ya mwisho imekaribia. Na hivyo vitu tunaviona, nchi zinapigana, mataifa yanapigana. Oh, nataka nikwambie nyakati za mwisho zimefika. Oh, hakuna tena kutumikia miungu, hakuna tena kutumikia uchawi, hakuna tena kuamini uchawi. Oh, wote tumgeukie Yesu. Sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu. Yesu atakuwa tumaini langu, Yesu atakuwa msaada wangu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya! Pigia Yesu makofi mengi mengi.
Tuendelee. Fungua na mimi kitabu cha Isaya. Isaya
47 mstari wa 12. Isaya mstari wa 47, mlango wa 47 mstari wa 12. Biblia inasema, simama sasa na uganga wako Na wingi wa uchawi wako uliojitaabisha nao tangu ujana wako, labda utaweza kupata faida, labda
utaweza kushinda. Sema labda, labda utaweza kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Sijui mmelielewa hili neno. Anasema hivi,
simama sasa na uganga wako na wingi wa uchawi wako uliojitaabisha nao tangu ujana wako, labda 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 utaweza kupata faida, labda
utaweza kushinda.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anawaambia wachawi na waganga ya kwamba wasimame sasa na uchawi wao, wasimame sasa na uganga wao, labda wanaweza kushinda hii vita. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Labda wanaweza wakazuia visiungue, lakini kwa mamlaka ya jina la Yesu tunaachilia moto MLOWA yote, MLOWA barabarani, MLOWA bawani, kule Mroda, kule sijui wapi, tunaachilia damu ya Yesu na vita, tunatangaza vita, tunaamuru malaika wa Bwana wapite kila nyumba ya mganga, wapite kila nyumba ya mchawi aliyetesa maisha ya watu wa MLOWA, aliyetaabisha watu. Oh, kwa jina la Yesu aanze kutaabishwa yeye na watoto wake, aanze kutaabishwa yeye na watoto wake. Sasa asimame na uchawi wake, sasa asimame na uganga wake, tuone kama atashinda, tuone labda atashinda. Kwa jina la Yesu, sema wapigwe, sema wapigwe.
Kuna watu waamini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtaona tu wenyewe. Mtaona kama una tabia za kwenda kwa waganga, nenda, watakwambia tupo likizo. Ukiuliza kwa nini, vitu vyetu havifanyi kazi. Havifanyi kazi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Simama sasa na uganga wako na wingi wa uchawi wako. Kuna watu wanajisifia wingi wa uchawi, ya kwamba wanamiliki mauchawi, lakini nataka nikwambia hayo mauchawi hayana faida yote, yanaharibu tu mahusiano yako na Mungu, na siku ya mwisho hauna cha kumwambia Bwana. Oh, watapigwa kwa jina la Yesu. Sema amen. Watapigwa na aibu itakuwa juu yao, na kwa jina la Yesu, oh, kuchanganyikiwa kutakuwa juu yao. Watabeba mafurushi yao, watabeba nayo, watatembea nayo barabarani, kwa sababu Mungu tuliye naye hana mchezo na mtu yoyote. Oh, wamewinda roho za watu wake, wamewinda maisha ya watu wake, lakini Yesu anasema kwamba yeyote atakayeniamini kwa jina lake atakulinda salama, atakulinda salama. Lakini yeyote ambaye anajitabisha na uchawi, anajitabisha na uganga, huo uganga wake asubuhi tuone sasa kama anashinda.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kabla tulikuwa tunajiandaa kuja, kumbe walishajua na wakaanza kuleta vita kule kule chuoni. Yesu asifiwe. Tulikata miguu yote, tunakataga miguu. Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe sana.
Labda wataweza kushinda, labda. Unajua maana labda, labda wanaweza wakafanyaje? Wakashinda.
Hawezi wakashinda lolote katika jina la Yesu. Maisha yako yako salama, sema amen kwa jina la Yesu. Maisha yako yako salama, sema amen kwa jina la Yesu. Maisha yako yako salama, sema amen kwa jina la Yesu. Maisha yako yako salama katika jina la Yesu. Hautaonewa tena na waliokupangia kwamba utakufa, waliokupangia kwamba hutafanikiwa, ninakutangazia leo katika jina la Yesu, uchawi wao umeshindwa, uganga wao umeshindwa, utainuka na kumeremeta kwa jina la Yesu. Waliosema utafanikiwa, utainuka na kufanikiwa kwa jina la Yesu. Waliosema utaolewa, utaolewa kwa jina la Yesu. Waliosema utafanikiwa, utafanikiwa kwa jina la Yesu. Waliosema watoto wako hatasoma, watoto wako watasoma na watawaona kwenye viwango vingine. Sema amen kwa jina la Yesu.
Tunamalizia Kutoka 23 mstari wa 23.
Hakika hapana uchawi juu ya Yakobo, wala hapana uganga juu ya Israeli. Sasa habari ya Yakobo na Israeli zitasemwa na mambo gani?
Aliyoyatenda Mungu, acha Mungu akaseme mahali hapa katika jina la Yesu. Acha Mungu akatajwe kwenye familia yako. Oh, watakapotazama maendeleo yako watasema kama sio Bwana aliyekuwa pamoja na huyu mama asingevuka. Tumemloga sana lakini tumeshindwa. Sio kama alivyokuwa ameokoka, sio kwa sababu ameokoka tungekwisha kumaliza, lakini kwa vile Yesu yuko pamoja naye, Yesu atatajwa kwenye nyumba yako katika jina la Yesu. Watajaribu kukuloga hawataweza, watajaribu kuzunguka nyumba yako usiku,
Acha akulindie katika jina la Yesu. Huwa sisi tunasemaga hivi, wanaozunguka usiku kwenye nyumba yako, acha akulindie nyumba yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Acha kufukuzie mambwa yanayozunguka kwenye nyumba yako. Acha wazunguke wachezecheze kwenye nyumba yako, lakini kukugusa hawatakugusa katika jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mlowa. Bwana Yesu asifiwe.
Usiogope. Kuna watu wanaogopa, jamani, aka watoto kanaongea nini? Nataka nikuambie,
Bwana Yesu asifiwe. Yesu anayetupigania ndio huyo huyo Yesu atakayekupigania na wewe katika jina la Yesu. Haijalishi wamejisifia kiasi gani, haijalishi wanajitukuza kiasi gani. Ngoja nikupe story moja. Kulikuwa na mtu kwenye Biblia anaitwa Simeoni. Alikuwa anafanya uchawi, alikuwa anafanya uganga, alikuwa anawashangaza watu wa mji mzima kwa sababu ya uchawi wake. Alikuwa anafanya miujiza mingi. Oh, lakini alikuja mtu mmoja anaitwa Filipo ambaye amebeba jina la Bwana. Alipotangaza akahubiri habari njema, watu wakaokoka. Filipo alifanya miujiza mpaka yule ambaye alikuwa mchawi, oh, akaona hii miujiza siwezi, hii level siwezi. Alijaribu kumloga Filipo lakini hakuweza, akaamua kuokoka. Nami ninakutangazia wewe mchawi, ninaomba tujaribu kuloga. Ukituloga ukishindwa, oh, njoo mkabidhi Yesu maisha yako. Ninajua kabisa wachawi huwa wanatishiwa na kuzimu, wanaambiwa ukiacha uchawi watakufa hakika. Nataka nikwambie, ukiacha uchawi ukirudi kwa Yesu hautakufa, hautakufa. Kuna watu wamerithishwa mamikoba ya babu zao, wamerithishwa mikoba ya bibi zao, hawana namna wanaweza kuiacha. Nataka nikwambie, yupo Yesu akukusaidia. Unatamani kuacha lakini unashindwa, unaogopa kufa. Yupo Yesu ambaye anaweza kutulinda sisi, anaweza kukulinda na wewe. Sasa leo tunakupa ruhusa, nenda akachukua ule uchawi wako, utujie usiku, tunakaa maeneo yale, njoo usiku, jaribisha kwetu. Ukiona umeshindwa, leta tuchome, alafu tukupe Yesu ambaye ataweza kukulinda. Sema amen kwa jina la Yesu. Sema amen kwa jina la Yesu. Kuna watu wamerithishwa mamikoba wakiwa wadogo, wanatamani kuacha lakini wanashindwa. Habari njema inakuja kwako, sio kwamba tunakusema wewe ni mchawi, lakini Yesu anakuhitaji, anakuhitaji usife na uchawi wako, kwa sababu dhambi ya uchawi ni mbaya sana. Kwa hiyo njoo kwa Yesu. Sisi tumekupa jaribio moja, jaribisha uchawi kwetu. Ukiona umeshindwa, ukiona umeshinda, umetushinda na siku ya kesho tukashindwa kufanya mkutano, basi endelea na uchawi wako, uko sehemu sahihi na uchawi wako utakufikisha mbinguni. Lakini kama ukishindwa na ukipigwa fimbo za kutosha,
na tukuahidi tu kwamba unaweza ukapigwa fimbo, lakini tutamwambia malaika wa Bwana asikupige sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo utakapopigwa ukaona umeshindwa, basi ulete kwetu uchawi, sisi tutauchoma, tutapambana na hayo maroho, wewe utakuwa salama. Tutakupa Yesu ambaye ametulinda sisi, ukashindwa kutuloga, ukashindwa kutuloga. Huyo Mungu sasa atakuwa pamoja na wewe. Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninajua kuna wengine wanatamani kuacha, wanatamani kuacha uganga, lakini wanaogopa kufa. Yesu alikuja kwa ajili yenu. Sasa tumia uganga wako kunifanyia mimi. Ukiona umeshindwa, leta, kwa sababu hata wewe watashindwa kukurudia. Bwana Yesu asifiwe. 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 Yesu yuko mahali hapa kwa ajili ya kutusaidia. Anasema hakika hapana uchawi mahali hapa, hakuna uganga mahali hapa. Nami ninakutangazia hakuna uchawi utakaofanyika kwenye familia yako ukafanikiwa. Hakuna uchawi utakaofanyika kwenye biashara yako utakaofanikiwa. Hakuna uchawi utakaofanyika kwenye mipango yako ukafanikiwa. Pale ambapo unamwamini Yesu ya kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hakuna uchawi utakaofanikiwa. Wataroga usiku, wataroga mchana, wataroga kila kucha, Kwenye familia yako, watoto wako hawatarogwa, mme wako hatarogwa, vijana wako hawatarogwa. Mungu atawabadilisha, kwa maana Bwana tuliye naye ni Mungu mwenye uwezo, ni Mungu mwenye mamlaka.
Hashindwi na jambo lolote, sema amen. Hashindwi na jambo lolote. Hashindwi na jambo lolote. Hashindwi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hashindwi na jambo lolote.
Nimekwambia jaribisha.
Ukiona umeshindwa,
leta tuchome. Wewe ukiona tunashindwa kuleta tuchome, wewe leta tupa pale. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Alafu kuanzia siku ya kesho tutakuwa na maombi binafsi, tutakuwa tuzunguke tena kwenye nyumba kwa nyumba. Kwa hiyo kama utakuwa na vitu vyako private, yani unatamani kuongea na watumishi wewe peke yako, yani wewe na mtumishi. Kwa hiyo tunakukaribisha kuanzia saa 4 mpaka saa 7 tutakuwa hapa. Kwa hiyo kama unakuja utakaa wewe na mtumishi, utamweleza mambo yako. Bwana asifiwe. Kama ni furushi lako ile tatupa hapa, alafu jioni njoo tuseme mezani. Hatutakutaja jina kuna mkutano kwamba mtu fulani alirudisha, ila tutachoma mbele za watu tukisema kuna mtu mmoja amejua thamani ya Yesu, alijaribisha mitambo, mitambo ikafeli, ameamua kusalimisha kwa Yesu. Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Na tumemwongoza sala ya toba, kwa hiyo ni mshirika wetu. Hatutakutaja jina, bali Yesu atakutaja kwenye kiti cha enzi, atakutaja mbinguni. Bwana Yesu asifiwe,
ya kwamba huyu ni wa kwangu.
Watu mbona kama alikuwa mchawi huyu,
atasema huyu ni wa kwangu, alinipokea siku ya mkutano. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya.
Tunamalizia hapa, tunamalizia mistari michache wa mwisho tu hapa. Wafalme wa Pili
mstari wa 17, Wafalme wa Pili 17 mstari wa 16 hadi wa 17, anasema wakaziacha amri zote za Bwana Mungu wao, wakajifanyizia sanamu za kusulubu, yani ndama mbili, wakafanya na Ashera, wakaliabudu jeshi lote la mbinguni, wakamtumikia Baali. Mstari wa 17, wakawapitisha watoto wao waume kwa wake motoni, wakapiga ramli, wakafanya uchawi, wakajiuza nafsi zao wapate kufanya yaliyo maovu machoni pa Bwana, hata kumkasirisha. Kwa hiyo kuna watu ambao wanapiga ramli, kuna watu ambao wanafanya uchawi. Nataka nikwambia yoyote ni machukizo mbele za Bwana, ni machukizo mbele za Bwana. Hiyo ramli haiwezi kukusaidia. Zaidi ya yote ni ramli chonganishi, utawagombanisha watu wasiokuwa na hatia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Utawachonganisha watu, utawaita wengine ni watu wanaokusumbua, kumbe wewe wanakuambia una mtu fulani ndio anakusumbua, yeye ndiye anakusumbua. Ni afadhali uje kwa Yesu anayejua mioyo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Namalizia na mstari wa Ezekieli, kitabu cha Ezekieli 21 mstari wa 21, anasema maana mfalme wa Babeli alisimama penye njia panda, penye kichwa cha njia hizo mbili, ili atumie uganga. Alitikisa mishale huku na huko, akaziuliza terafi, akayatazama maini. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwepo mfalme mmoja wa Babeli ambaye alikuwa anatumia uchawi, ambaye alikuwa anatumia uganga kwa ajili ya kufanya uganga wake, kwa ajili ya kukamata maisha ya watu. Alipokuwa njia panda, alitumia uchawi wake kwa ajili ya kufunga maisha ya wana wa Israeli. Lakini wana wa Mungu, ukisimama na Bwana, haijalishi watu watakuloga njia panda, yupo Yesu atakayekuokoa, yupo Yesu atakayekupigania. Sema amen kwa jina la Yesu. Sema amen kwa jina la Yesu. Haijalishi wataloga njia panda, haijalishi wataloga popote pale, lakini ukiwa na Yesu kwenye maisha yako hakuna jambo lolote
linaweza likakudhuru. Simama kwa miguu yako.
Wewe ni Mungu utuponya, kwa sababu haina maana ukasikiliza alafu ukakosa baraka za mwisho, ukakosa baraka za mwisho. Naomba tusogee kwa watumishi wa Bwana, sogee tu kwa watumishi wa Bwana. Kitu nilichokigundua leo barabarani ilikuwa na uchawi mwingi sana kuliko masemo yote iliyopita, lakini Mungu ameondoa wote, lakini Mungu anaondoa wote. Kwa hiyo tusogee tu kwa vijana. Ninashukuru Mungu amewagusa na tuliomba kwa ajili yenu siku ya jana. Sogea tu hapo kijana, usikae mbali wala usiondoke, kwa sababu wakati unaondoka, kuna siku moja tulikuwa kwenye mkutano mmoja wa Mkasege, akasema naomba usiondoke kabla sijamaliza maombi. Ilikuwa ni kao. Wakati ameongea hivyo watu hawakutii. Akaondoka mama mmoja, alipofika barabarani anataka kuvuka barabara, aligongwa na gari akafia hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo watumishi wanaposema usogee, usichukulie mzaha, kwa sababu wewe unakuta wewe ndio Mungu anataka akakuhudumia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutaenda kuimba hii nyimbo, alafu baada ya hapo tutaenda kuomba. Karibu sana. Ndio Bwana.
Wewe ni Bwana
Ndio Bwana.
ponyaji, ulituma neno lako liponye. Wewe ni Bwana ponyaji, wewe ni Mungu
Yesu rabo shakata rabasiki.
ponyaji,
Ndio Bwana. Ndio Bwana.
wewe ni Mungu
Ndio Bwana. Ndio Bwana.
ponyaji, ulituma neno lako liponye.
Yesu rabo shaka.
Ni Bwana
Ponyaji. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Asante Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Tunatamani tukuruhusu mapema ili muweze kwenda kujiandaa kwa ajili ya siku ya kesho. Asante please. Naomba kuuliza swali hili moja. Asante, asante. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba kuuliza swali hili moja. Unatamani kumpa Yesu maisha yako ili akulinde kama jinsi na sisi Mungu anavyotulinda? Unatamani Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, akusaidie kushinda kila aina ya upinzani kutoka kwa Shetani? Unatamani Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ayabadilishe maisha yako kabisa? Inua mkono wako mmoja juu. Ndio Bwana. Asante Roho Mtakatifu. Inua tu mkono wako mmoja juu. Unatamani kumpa Yesu maisha yako ili wakati Yesu atakaporudi aweze kukuhudumia, aweze kukutaja jina lako, aweze kukuokoa. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Kuna watu kitu kimoja hawakijui. Wale ambao wanakuja kumpokea Yesu hapa, mnaonaga jinsi Mungu anavyohudumia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yesu anataka hiari, hiari ya moyo. Yesu hatakagi lazima. Kwa Yesu hamnaga lazima. Kwa Yesu ni hiari. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu wetu ni hiari. Unataka Mungu abadilishe maisha yako, ni hiari yako. Unataka kwenda mbinguni, ni hiari yako. Bwana Yesu asifiwe. Basi nikukaribishe wewe ambaye umenyosha mkono wako juu, unaweza ukachukua hatua kusogea. Sogea tu hatua mbili mbele. Usiogope. Usiogope. Sogea tu binti yangu, sogea. Sogea tu, usiogope. Piga hatua mbele. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu, gusa mioyo yao. Shetani asije akaweka zuio lolote ndani yao. Shetani asije akaweka zuio lolote ndani yao. Sogea tu binti, usiogope. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Kuna mtu anaogopa, anasema nikisogea mbele nitaanguka. Sikiliza, hata ukiwa hapo unaweza kuanguka. Sisi hatuna mambo sijui ya kuanguka, sijui ya kufanyaje. Hicho Sio kitu kwetu, kitu kwetu ni wewe kuokolewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mapepo sio kitu kwetu, wala hata usiogope ya kwamba sijui ati nikitoka mbele nitaanguka, na nikakwambia utaanguka. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu walikuwa wamenyosha mkono hapo, dadangu leo upendeza, naomba usogee tu mbele. Wewe unaogopa? Asante. Funika tu macho yako, sikiliza nikwambie. Mungu wetu ni mwaminifu sana. Sikia, wakati huo please, hamtakula leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Shetani ana tabia hii. Unasikia sauti ndani yako inakwambia hebu nenda, hebu nenda. Alafu kuna sauti nyingine inakwambia kwani wewe hujaokoka? Kwani wewe hujaokoka? Huyu ndio shetani sasa. Hivi unajua watu wanasadiki shetani ni kitu kinakuja kabisa, shetani ndio huyo. Yaani unasikia sauti ndani yako inakwambia nenda, nenda, Mungu anaacha na wewe. Ila sauti nyingine inakwambia ukienda watakuonaje? Watu wote watakuangalia. Watu wote watakuangalia. Sikiliza, kama unasikia sauti kama hiyo inakusumbua ndani yako, naomba wote tufunike macho. Funika macho yako. Roho Mtakatifu, yoyote unayemhitaji katika ufalme wako, kwa sababu wewe ni pendo, wewe ni pendo. Gusa mioyo yao, gusa mioyo yao, gusa mioyo yao. Sema nao Roho Mtakatifu, sema nao Roho Mtakatifu, sema nao Roho Mtakatifu. Walio wako na wajua, walio wako na wapenda, ninakuomba sema nao, na wewe tayari kukupokea katika jina la Yesu. Tukiwa tumefunga macho hivyo, kama unasikia sauti inakwambia njoo mwanangu, njoo mwanangu, sogea hapa. Nasikia kuitwa na sauti yako. Yes.
Safiwe kwa damu.
Ndio Bwana, sogea tu mama, kama unasikia sauti inakwambia sogea, sogea kwa Yesu, sogea kwa Yesu, sogea. Hata kama ni mtoto mdogo, wewe sogea tu, sogea tu. Asante. Tuna dakika moja. Mungu asante kwa ajili ya uaminifu wako. Biblia inasema nilikuja kwao, nilikuja kwao, wala walio wangu hawakunipokea, bali wote walionipokea niliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale walioamini jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Unafika hapa, nyosha mikono yako juu. Na watoto wako kule pia nyosha mikono yako. Sema, ee Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, ninakuja mbele zako wakati huu, ee Bwana, wakati huu, ee Bwana, nimelisikia neno lako, nimelisikia neno lako na nimeamini maandiko yako ya kwamba wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha ya watu. Kuanzia siku ya leo ninakupokea kwenye maisha yangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, wa maisha yangu. Ninakupokea kwa jina la Yesu. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Yatakapotajwa majina ya waliosamehewa dhambi, jina langu likawepo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Asante Yesu kwa ajili ya kunipokea kwenye kundi lako, kwenye kundi lako. Lifanye kwa mtumishi wako, lifanye kwa mtumishi wako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kuanzia leo mimi ni mali ya Kristo, mimi ni mali ya Kristo, mimi ni mali ya Kristo, kwa jina la Yesu, amen. Funika tu macho yako. Baba, asante kwa ajili ya binti huyu. Kuanzia leo amekupokea, afanye mtoto wako, mpe uwezo wa kufanyika mtoto wako, na kuanzia leo alindwe kwa damu ya Yesu, ukamfanikishe kwenye maisha yake katika jina la Yesu. E Bwana, ninawasogeza watoto wao mbele zako, wameamua kukupokea kwa hiari yao. E Bwana, uwapokee.
Mwako. E Bwana, ninamsogeza kijana huyu mbele zako. E Bwana, ninaomba mtunze na kumlinda kwa damu ya Yesu. Shetani sio mali yako tena, kwa damu ya Yesu ninamkomboa na akawe mali yako. Mungu uliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo ninamsogeza binti huyu ambaye amekubali kukupokea siku ya leo kwa hiari, ninamweka mikononi mwako. Ninakwenda kinyume na kila roho za magonjwa, kila roho za mashambulizi, kwa damu ya Yesu zisipate nafasi juu yake. Ninamkomboa na kumficha damuni mwako Bwana, akafanikiwa kwenye masomo yake kwa jina la Yesu. Mungu uliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo ninamsogeza dada huyo ambaye kwa hiari yake ameamua kukupokea tena na kukufanya kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Shetani sikia, huyu sio mali yenu tena. Mapepo sikia, huyu sio mali yenu tena, huyu ni mali ya Kristo. Kuanzia sasa, kila uchawi wowote, kila uganga wowote uliofanyika kwenye maisha yako ninauvunja kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Uwe huru na salama kwa damu ya Yesu. Mungu, asante kwa ajili ya dada huyu aliamua kukupokea kwa hiari yake pasipo kulazimishwa. Kwa damu ya Yesu Kristo ninamleta mikononi mwako. Shetani sio mali yako, mapepo sio mali yenu. Huyu nimemkomboa kutoka kwenye mikono yenu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hapa akapate kufanikiwa kwenye kila kazi anayoifanya kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninamsogeza baba huyu aliamua kukupokea siku ya leo na kukukiri kwenye maisha yake ya kwamba wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Badilisha familia yake, badilisha familia yake, badilisha maisha yake. Kila uchawi uliofanyika juu yake kuanzia sasa ninauvunja. Kila kiu yoyote ya dhambi ndani yake ninaiondoa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mungu mfanikishe kwenye kila kazi ya maisha yake kwa damu ya Yesu. Baba, ninamsogeza mama huyu aliyeamua kukupokea kwa hiari yake mwenyewe, ninamsogeza kwako. Ninaomba ulinzi wako utawale maisha yake kwa jina la Yesu Kristo. Ninamkabidhi kwako, mfanikishe kwenye maisha yake. Na baba huyu Bwana aliyekupokea, mpe neema na kibali, mfanikishe kwenye mambo yake, ukalitaje jina lako kwako kwa damu ya Yesu. Baba, asante kwa ajili ya baba huyu aliyekupokea na kukukabidhi maisha yake, ninamweka mikononi mwako, ninaomba ulinzi wako, magonjwa yakamwachie kabisa, kwa kuwa amekupokea wewe. Mungu ukamuinue na kumponya. Mungu, asante kwa ajili ya binti huyu aliyekupokea, ninamweka mikononi mwako, ukamlinda yeye pamoja na masomo yake, ukamfanikisha kwa damu ya Yesu. Baba, ninakuja mbele zako kwa ajili ya baba huyu aliyekupokea kwa hiari yake mwenyewe. E Bwana, pita ndani ya maisha yake, badilisha maisha yake, badilisha maisha yake, badilisha maisha yake, ondoa kila kiu ya dhambi iliyoko ndani yake. Mungu ukaiondoe kabisa, ukamrejesha kwenye kundi lako katika jina la Yesu. Nguvu za giza, roho za mapepo hazina mamlaka ndani yake. Kuanzia sasa wewe ni mzima. Piga Yesu makofi.
Amen. Basi wote inua mikono yako juu wakati tunaenda kuomba. Baba, asante kwa ajili ya watoto wako waliofika mahali hapa. Ninawakabidhi mikononi mwako.
Ninaomba ulinzi wako uwe juu yao, uchawi usifanikiwe kwenye maisha yao, bali uwape kibali, uwalinde Bwana, uwatunze kwenye kazi zao, neema yako iwe juu yao katika jina la Yesu Kristo. Ushirikina usipate kibali kwenye nyumba zao, uwafunike kwa damu ya Yesu na uweza wako uwe juu yao, ukafanikisha mipango yao, ukafanikisha kazi zao kwa jina la Yesu, amen.
Basi baba mchungaji, nikukaribishe uweze kutayarishia mkutano wetu wa siku ya leo. Karibu baba. Naomba tuvumilie. Alafu kitu kingine ninaomba mwalete watoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani katika mkutano nimeona ni watu tofauti ni huu. Mikutano mingine watoto wanakuwa wengi sana. Wewe una hakika shetani anataka kukamata watoto. Usimwache mtoto wako nyumbani. Mungu awabariki sana na Mungu atunze. Karibu baba.
Bwana Yesu asifiwe. Tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigeregere kwa ajili ya neno na kwa ajili ya upendo wa Yesu. Basi Mungu atubebe, uwe mwalimu na uwe na huduma njema kila unapokwenda, basi umwalike na mwingine ili uje naye kesho. Na tuombe.
Baba, katika jina lako Yesu, asante kwa ajili ya mkutano huu ambao ni siku ya nne, siku ya leo mahali hapa. Baba Yohana Mtakatifu, kapande mbegu njema kwa watu hawa wote, wakubwa kwa wadogo, wake kwa waume, katakase kwa jina lako Yesu lile neno ambalo limenenwa siku hii ya leo na juzi na hata siku ya kwanza kabisa ya mkutano huu, siku ya Jumatatu. Baba, likawe jema, likazae matunda mara mia kwa jina lako Yesu. Tunakukaribisha Baba, uwe nasi katika usiku huu wote. Nenda kawe kila mmoja, kamtembee salama katikati ya safari yake kwenda nyumbani, akalale salama Mungu, ikipendeza tena Mungu kamlete salama mahali hapa salama. Baba, kawalete na wengine wengi, naomba kwaya zetu Baba, vijana wetu wengi wamekaa nyumbani, lakini Baba kuna nafasi ya kutosha kabisa ambayo Mungu inahitajika watu wako wa kuabudu na wakutukuze wewe. Kawalete Mungu, kawalete wakubwa kwa wadogo, kawalete Baba katika kusanyiko hili tukawe na watu wa kutosha. Asante Yesu kwa ajili ya vifaa vyema kwa ndugu zetu hawa, katika sifa, katika neno, katika huduma zote. Takasa kila mahali, viwanja vikavitakasa kwa jina lako Yesu, njia zote kazitakase Yehova. Nenda kaonekana kwa kila mmoja wapo Baba, atakaporudi akaendelee kucheua neno lako Baba, ikamsaidia katika maisha yake, kuanzia mimi na watu hao wote. Mungu nenda nasi tunapoondoka mahali hapa, na hatimaye Baba katupe kibali tena kwa siku ya kesho tukarudi salama. Tunaomba na kushukuru Mungu kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Asante, asante, asante.